Namshukuru huyu dokta amekuja kuniokoa.
Kwa namshukuru dokta peke yake?
Hapana, nakushukuru na wewe pia kwa msaada wako.
Haya. Na mimi leo nimekuja nahitaji msaada wako.
Sawa, nikiweza nitakusaidia.
Sidhani kama utashindwa kunisaidia.
Haya, niambie.
Nahitaji msaada wa shukrani yako kwa siku moja tu, kwa yote niliyokufanyia.
Sijaelewa umeongea Kiswahili tata.
Nina muda wa miezi 5 sijakutana na mwanamke. Sasa shida yangu nitaka unipoze kidogo tu na mimi nipone japo kwa usiku mmoja. Ngoja nikuache ujifikirie. Utanipigia simu nikuelekeze nilipo.
Oh. Karibu sana. Karibu Shem. Nilisubiri nikamilishe kila kitu, alafu ndio nikwambie kuhusu ile biashara ambayo uliniambia nifuatilie.
Tuachane kwanza na hayo. Benli nimemkuta.
Yeah, yuko chumbani kwake. Kwani hujaongea naye wakati unakuja?
Hapana. Tuligombana kidogo, kwa hiyo hatuko sawa.
Mmegombana nini tena Shem?
Wewe mwanamke, si nilikwambia usinitafute tena?
Lakini babe, nimekuja tuongee, tuyamalize. Mimi bado nakuhitaji.
Acha upuuzi malaya wewe. Kulikuwa na haja gani ya kuniambia nije nyumbani kwako wakati unajua umeolewa na unaishi na mume wako?
Babe, mimi nilikuwa naomba basi tuzungumze sisi wawili. Unajua nini babe? Mimi yule mwanaume sikai naye, ni ex wangu. Na wala siishi naye.
Hebu kaa kimya wewe. Sasa naomba nikufahamishe kitu kimoja. Kama ni uongo, mimi nilishadanganya sana. Kwa hiyo hamna kitu ambacho sikijui. Usinifanye mjinga. Naingia chumbani, nikirudi nisikukuta ndani kwangu.
Baby. Babe.
Sasa kama wamegombana, pesa alizoniahidi kwa ajili ya biashara atanipa kweli? Akili inazidi kuvurugwa sasa.
Oya, inakuwaje?
Safi, ni aje mwanangu?
Safi tu. Vipi ratiba yako ya leo? Unaweza kuwa na nafasi tukaonana? Kuna jambo kidogo nataka nikushirikishe.
Tufanye jioni, kama nitakuwa na nafasi nitakucheki.
Poa.
Njoo kwanza hapa tuongee. Ni kipi ambacho unahitaji kwenye maisha yako ili utulie?
Hamna kitu.
Kuna kitu ambacho ushawahi kuniambia nifanye nikashindwa?
Hapana.
Sasa kwa nini unanidhalilisha? Unakosa nini kwangu? Yaani mpaka inafika hatua ya kutembea na vijana wadogo. Tena mbaya zaidi, unawaleta paka nyumbani kwangu. Are you serious? Unataka nini wewe mwanamke?
Baby, I'm sorry. Nimeshakuomba msamaha. Naomba unisamehe tu bure. Na kupromise haitojirudia tena.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Neno samahani ina thamani kubwa sana. Lakini likitumika vibaya, thamani yake hupotea kabisa. Sasa niambie, umetoka wapi?
Nilienda tu kwa rafiki yangu, maana nilikuwa sijisikii vizuri, nikaenda kupunga upepo.
Sawa, nimekusamehe.
Be?
Na usirudie tena.
Baby, I promise sitorudia tena, nakuahidi. Sitofanya tena kitu kama hicho.
Kwa nini unapenda kupaniki ninapokuwa nakuuliza kitu cha maana?
Kwa sababu maswali yako huwa yanakera.
Nikwambie kitu mume wangu. Mimi ni mke wako. Alafu isitoshe nakuelewa sana. Haina haja ya kuona kitu nakijua, alafu nakuuliza unakataa.
Kwa hiyo unataka kunilazimisha kukiri kitu ambacho sijakifanya?
Mimi sitaki kubishana na wewe baby, ila naomba uniambie ukweli. Irene ana mimba yako, sio?
Nadhani tulishazungumza Hizo kesi zote na tukazimaliza. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi tusizungumze kuhusu hayo.
Kwa nini unakwepa swali langu Karama? Unahisi ukiniambia ukweli nitakuacha?
Kwa hiyo sasa hivi imefika tu tunafokeana humu ndani, si ndio?
Hapana, mimi sikufokei. Ila nahitaji ukiri ukweli nafsi yangu iridhike.
Ngoja kwanza niende kazini. Nikisharudi nitakueleza ukweli unaotaka. Sawa?
Nilihofia kukuambia hisia ya moyo wangu, maana nampenda mwenzangu.
Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Ananiona mimi mjinga sana eh? Sawa.
Samahani kwa mara nyingine. Naomba tuongee kidogo.
Sidhani kama nina nafasi ya kuongea na wewe. Nitafuta baadaye.
Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza unasema, ni jambo zuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Sasa mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana. Tumeshakuwa ni kama ndugu wa damu kabisa. Sasa sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuchukiana na kununiana kwa kosa ambalo nimeshakuomba msamaha.
Mimi naona ni kama unanipigia makelele tu, kwa sababu sioni faida ya kuendelea kuishi na mnafiki kwenye maisha yangu.
Ukiwa na maana ya kwamba sifai tena kuishi na wewe.
Hebu naomba uniache kwanza, sijisikii kuongea na yeyote.
Sawa. Na vipi kuhusu kula leo?
Sina hela.
Samahani sana Benson kama nitakuwa naenda kinyume na wewe. Ila nimekaa nimefikiria, nimeona nikuombe kitu kimoja kama utakuwa tayari.
Niko hapa nakusikiliza.
Nilikuwa naomba uniambie kitu kingine cha kukufanyia tofauti na mapenzi.
Kwa hiyo umekaa umefikiria kwamba hutaweza kunifanyia nilichokuambia? Kwani ukinipa mara moja unapungukiwa na nini? Au unachokiogopa ni nini?
Kutokana na hali nilionayo nashindwa kabisa kufanya hivyo. Naomba nikupe kitu kingine.
Usitaki kusingizia hali ya mimba. Wakati ulijua na mimba ya RK, ulikubali kulala na dokta. Au kwa sababu unaona umefanikiwa kumdanganya dokta kwa hiyo mimba ni yake, ndio maana unaona ni sawa tu hata kunipuuza mimi niliyokusaidia, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo Benson.
Ila maana yako ni ipi sasa? Irene, wewe ni kama mvuvi mwenye mtumbwi ndani ya bahari. Kama usisubutu kumtupia papa ndoano.
Ina maana wewe hauna kinyaa? Nimelala na Lakei na unajua. Haijatosha nilikwambia nimelala na dokta. Bado na wewe tu unataka kulala na mimi?
Dunia sasa ukiwa na kinyaa kwenye mapenzi, basi utabaki kuwa single milele. Kwa sababu 99% ya kila mtu mzima alishawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano. Binafsi mimi sina kinyaa. Ndio maana nimekuomba. Halafu mimi sijataka tu mapenzi serious. Nimekuomba kwa usiku mmoja tu.
Nitakuwa malaya kiasi gani mimi? Nimetembea na Rk akanipa mimba. Bado nikatembea na dokta ambaye nimempa hii mimba. Alafu sasa hivi nitembee na Benson?